Mtazamaji wa KTV TZ Online, tulipo sasa ni katika soko la samaki Nungwi. Nikudokeze tu kwamba uwepo wa soko hili katika ukanda huu uliojawa na hoteli za kitalii unapelekea uhakika wa kipato kwa wavuvi kutokana na uhakika wa mauzo ya bidhaa zao. Hamis Hafidh Ali ni katibu wa wavuvi katika soko hili hapa Nungwi.
Kweli mambo, samaki kwa kiasi fulani wamepungua ukilinganisha na miaka iliyopita huko nyuma, ilikuwa mapato ni makubwa sana, kwa sababu mimi nimekuja miaka miwili baada ya katibu aliyekuwepo ambaye alifariki dunia, lakini kwa wakati huu ambao alikuwepo mapato yalikuwa ni makubwa sana na samaki walikuwa wengi sana. Kwa hiyo hata mvuvi mwenyewe alikuwa ananufaika kutokana na kile kipato ambacho alikuwa anakipata kwa wakati ule. Lakini kwa hivi sasa kutokana na hali ya mabadiliko ya tabia nchi, hata mapato pia ya samaki basi yameshuka kwa kiasi fulani.
Lakini swala la usafi ni swala la muhimu sana katika maisha ya binadamu. Vipi kuhusiana na usafi? Nimeona tumesikia kuna uhaba wa maji. Tatizo la maji linawaathiri kinamna gani katika soko hili?
Ukweli wa mambo, tatizo la maji limekuwa linatuathiri sana, kwa sababu yalipokuwa yanatoka moja kwa moja kwenye bomba kubwa huko, yalikuwa moja kwa moja yanakuja kwenye hozi letu le pale ambalo unaliona, lakini kwa hivi sasa tumekuwa tunalazimika kila baada ya siku tatu basi kununua maji gari moja 60,000, au tukikosa hapo tunanunua gari ya 40,000, kiasi ambacho tumekuwa tunatumia fedha nyingi kwa mwezi yani. Kwa hiyo tatizo hili limetuathiri kiasi kikubwa sana.
Vipi, mmejaribu kulifikisha kwa uongozi wa serikali za mitaa au wanaohusika hasa?
Uongozi wa serikali za mitaa unajua tatizo liliopo Nungwi, mwakilishi anajua, na kamati ya maji ambayo inashughulikia mambo haya basi pia inajua tatizo hilo liliopo.
Limekwama wapi sasa kama linajulikana?
Ukweli wa mambo sijui limekwama wapi, kwa sababu wao ndio ambao wanashughulikia masuala.
Wewe ukiwa ni kiongozi katika soko hili, kiongozi wa wavuvi kwa maana ya katibu wa wavuvi, ushauri wako kwa wavuvi na jamii ya Nungwi ni upi?
Ushauri wangu kwa wavuvi kama nilivyokwisha kusema ni kwamba wasiangalie kwenye bahari tu, waangalie kutanua na miradi mengine kama miradi ya biashara, ujasiriamali, pamoja na kujishughulisha na shughuli nyingine ambazo zitaleta manufaa na tija kwa upande wao.
Taarifa za ziada zinasema zaidi ya wanajamii 400 hutegemea soko hili kwa mahitaji mbalimbali ya chakula, licha ya wengine ambao hufika hapa kwa ajili ya biashara tu. Hayo yanahusu soko kuu la samaki kaskazini Unguja katika kijiji cha Nungwi. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.